Saa zinahesabika kabla ya mwaka 24 kukamilika na hatimaye kuanza safari ya mwaka 2025. Kumekuwa na mengi, na kwenye uchanganuzi katika juma lililopita na juma hili tumekuwa tukiangalia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yametokea katika mwaka 2024 na kuzua gumzo. Moja ya vitu ambavyo vimekuwepo licha kuwa na juhudi kadhaa za kuweza kudhibiti ni uwepo wa ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikihusisha mara kadhaa pia mabasi nayo yakihusika hapo na magari mengine ya kawaida na kusababisha vifo vya Watanzania, lakini pia wengine wakisalia na ulemavu. Mimi naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye nakualika kwenye uchanganuzi kuweza kujadili hili. Tumemwalika hapa Inspekta Dina Mosi, yeye anatoka dawati la elimu usalama barabarani hapa kanda maalum ya Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kwema.
Kwema. Ndio.
Lakini pia tunaye Johannes Kahatano, yeye ni mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabarani LATRA. Karibu sana Kahatano.
Shukrani sana.
Kwema.
Bwana Nurdin. Nashukuru sana. Tuko vizuri.
Kabla tujapiga hatua na kuzungumza kwa kina kuhusiana na matukio, kwanza tuangalie taarifa hii ambayo imeandaliwa ikigusa baadhi ya ajali ambazo zimetokea katika mwaka huu na kuacha simanzi hapa nchini.
Jinamizi la ajali za barabarani hapa nchini limeendelea kuacha wananchi kwenye misiba, majonzi na simanzi kwa mwaka huu 2024 unaomalizika. Matukio ya ajali yaliyosababisha vifo vingi zaidi yakitokea katika mikoa ya Arusha, Mbeya, Kilimanjaro na Tanga. Tukio ambalo watu wengi zaidi walipoteza maisha kwa mwaka huu ni lile la ajali iliyotokea eneo la Kibaoni Ngaramtoni mkoani Arusha Februari 24 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 25 wakiwemo raia wa kigeni, ikihusisha lori na magari matatu madogo.
Na mzigo wa kupeleka Dar es Salaam. Ya, sasa tulipokuja tukafika kwa mteremko pale, igawa gari dereva akawa anamuuliza shida iko wapi, akawa ananiambia breki haishiki. Sasa ikawa mimi najaribu kupiga kelele ili watu watoke barabarani tusiwakanyage, ila tulipopatana na magari mingi pale kwa kona ndipo hawakuweza kutoka, na hapo ndo ajali ilitokea.
Polisi tayari tumeshaingia makubaliano ya ushirikiano na Shirika la Viwango Tanzania TBS katika kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vinatuwezesha kuweza kubaini mifumo yote muhimu ya vyombo hivyo.
Kufuatia ajali hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wa Arusha walitoa salamu za pole na kuagiza kuchukuliwa hatua kuimarisha usalama barabarani.
Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu.
Nitoe pole kwa ajali iliyotokea leo hapa Arusha ambapo tumepoteza watoto wetu kadhaa kwa uzembe wa dereva. Nitoe pole, poleni sana.
Pia matukio mengine yaliyotikisa taifa yalitokea katika mkoa wa Lindi Aprili 22 mwaka huu, ambapo watu 13 walifariki dunia katika ajali ya basi la abiria, na ajali nyingine ilikuwa Aprili 19 mwaka huu mkoani Singida ambako watu 9 walipoteza maisha. Mwaka huu pia mkoa wa Mbeya nao umegubikwa na matukio ya ajali ambayo watu wengi wamepoteza maisha. Juni 5 watu 13 walifariki dunia. Ingawa mwezi Septemba ndio ulikuwa na balaa zaidi, ambapo watu 9 walipoteza maisha katika ajali ya basi Septemba 4 na kufuatiwa na nyingine ya Septemba 6 ambayo ilitokea wilayani Chunya ikiwa watu 14 na kujeruhi 29 kufuatia basi la abiria kupinduka. Mwezi wa Disemba ambao kwa kawaida huwa wa shamra shamra za sikukuu za mwisho wa mwaka umegeuka kuwa majonzi kwa wananchi, ambapo kulikuwa na mfululizo wa matukio tofauti ya ajali yakiwemo mawili yaliyotokea Disemba 26, moja likiwa wilayani Handeni mkoani Tanga na nyingine ilitokea wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambazo zote zimesababisha vifo vya watu 20. Kwa wingi wa matukio haya, Ni wazi taifa linapaswa kutafuta mwarobaini wa kukabiliana na jinamizi la ajali za barabarani ambalo limeendelea kuwa tishio kwa wasafiri. Mimi ni Samson Mfalila, Azam News.
Taarifa kwake Samson Mfalila ikiangalia baadhi ya matukio ambayo yaliacha simanzi kutokana na vifo ambavyo vilisababishwa na ajali. Tuanze kwako Kata.
Asante.
Ni vitu ambavyo vimekuwa vikijirudia rudia. Tumeshindwa wapi kama nchi?
Sio kama tumeshindwa, lakini nikiri kwamba kuna changamoto bado ipo, na hii changamoto inako katika sura tatu. Sura ya kwanza ni tabia zetu wenyewe, watumiaji wa barabara, kwa maana ya madereva, wamiliki wa vyombo, abiria wenyewe, watembea kwa miguu na kadhalika. Lakini pia kuna vyombo ambavyo tunavitumia hasa magari, na nafikiri umeona mifano kama ile tukio la Arusha. Nafikiri kwako ni Otingo anakiri kwamba leo ambaye gari lina breki, na matokeo yake tumeyaona kwamba watu wanapoteza maisha kwa hata magari yetu ambayo tunayatumia na tatizo. Lakini pia kuna swala la miundombinu, na mfano ni matukio ambayo yanatokea mkoa wa Mbeya ambayo kwa sehemu kubwa yamehusiana na miundombinu, kwamba miinuko ile dereva wanashindwa kupita kwa usalama, ifika wakati polisi unazuia magari yasipite, yapite kwa awamu na kadhalika. Lakini maeneo ambayo yameboreshwa zaidi hasa mkoa wa Mbeya kidogo matukio yamepungua. Kwa hiyo ni sababu mojawapo. Kwa hiyo hatujashindwa, isipokuwa tuna respond kama matukio yanapotokea, kwamba tuna ajali inatokea, tunachunguza chanzo ni nini, tunaweka mikakati ya kukabiliana nacho. Kwa hiyo kilichofanyika Mbeya sasa hivi kuboresha miundombinu, kuweka diversion, sasa hivi imepunguza ajali. Lakini umesikia Kamishna Awadhi pale anazungumza kwamba tunakwenda utaratibu kukagua magari kwa mitambo ya kisasa, nayo pia ni afua ambayo tunakuja nayo kwa ajili ya kupunguza shida ya magari ambayo yako barabarani. Lakini kwa upande wa tabia zetu nayo ni changamoto. Nadhani polisi nao wana mkakati sasa hivi wa kwenda kutumia hizo pointi za kwenye leseni kupunguza hizo, ni kumfanya dereva kukosa sifa za kwenda kuendesha gari, na hiyo pia ni afua. Lakini sisi upande wetu LATRA tumekuja na mikakati mingi tu. Kwa matukio ambayo umeona haya, tukio la basi kubwa ni moja lililotokea Chunya, na hii tokea ilikuwa ni asubuhi, ndio anatoka Mbeya anaelekea nafikiri Tabora.
Yeah.
Lakini dereva ni mmiliki wa gari mwenyewe, kajitoa tu fahamu kwenye kona kakimbia. Kwa ni tabia zile ambazo tunazo, lakini tumedhibiti kwa sehemu kubwa, kwa maana ya toka tarehe 1 mwaka jana Oktoba tulianza mabasi kutembea usiku. Tulikuwa na hofu kubwa kwamba mabasi tungesikia matukio mengi ya ajali za mabasi makubwa, lakini mpaka leo tunazungumza matukio yapo ni machache. Matukio mengi yanatokea mchana, na kwa siku za karibuni tumeona kwamba hata hizi ajali ambazo zimetokea mwezi Disemba ni ajali nyingi. Tulikuwa ajali tarehe 3, tarehe 17, tarehe 21, 23, 24, 25, unaona zote zina gharimu maisha ya watu kuanzia sasa mpaka 15, lakini zote zimehusu magari madogo, si mabasi makubwa, kitu ambacho cha kawaida kwa maana ya historia ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo sisi kwa historia yetu tunaona kwamba kuna haja sasa kuelekeza nguvu kubwa kwa magari haya madogo, na hiki sasa tunaanza kukifanya sasa.
Okay.
Tunaanza mikakati yetu na kuanzia tarehe 1, kwa mfano hizi gari za special hire, madereva tunaanza kuwasajili na kupatia vitufe vya utambulisho, inaitwa I button, kwamba kiingia kwenye basi tumtambue alo ingia bwana Nurdin, unaona. Lakini haitoshi kumtambua tu, tunataka tujue, je, alivyokwenda huko Mbeya amepumzika au kageuka pasipo kupumzika? Kwa sababu yeye tunaona jina lake, ni rahisi kujua hilo. Kwa hiyo unaenda kuwatambua, lakini pia kudhibiti ile masaa ya kuendesha haya magari, kupunguza athari za uchovu wa madereva.
Inspekta Mosi ametupa ufafanuzi mzuri bwana Kahatano. Ana uzoefu mkubwa katika hilo eneo, ndio maana nilitaka yeye atufungulie kwa picha hiyo nzuri.
Ndio.
Mmekuwa kitengo cha kutoa elimu. Wapi kuna shida? Sababu kuna watu wanakwenda shule, kuna vigezo chungu mzima mpaka mtu apate leseni, lakini bado kila siku tunaona kuna vitu ambavyo Unaambiwa uzembe wa madereva, uzembe wa madereva, unakuwa unajirudia rudia. Shida ipo wapi?
Ni sahihi kabisa. Unajua kazi ya dereva ni kazi ngumu na ni nzito na inahitaji maamuzi ya haraka, lakini yawe sahihi. Lakini unakuta madereva hawazingatii zile kanuni za kuwa madereva bora. Ina maana ya kwamba dereva ni dereva mzuri, lakini hapati muda wa kupumzika kama alivyosema afande. Kwa hiyo anauchosha mwili na akili, na tunajua kabisa mtu akichoka mwili na akili, maamuzi yake yanakuwa sio sahihi. Lakini kwa hilo sasa tunashindwa kudhibiti, kwa sababu tajiri mwenyewe ndo anatakiwa ajue kwamba huyu ameenda amerudi, apumzike, aende mtu mwingine, kwa sababu hata katika kanuni za udereva zinasema kwamba endesha masaa 8, lakini si masaa 8 mfululizo. Kila baada ya kilomita 300 pumzika, shuka kwenye gari, zunguka zunguka, na ukiona kwamba mwili una uchovu unaweza kutumia hata vimiminika, maji mengi, ukatumia energy, ukatumia apple, ukatumia hata chocolate, zinasaidia kuondoa zile uchovu.
Uchovu.
Lakini madereva anaendesha moja kwa moja bila kupumzika. Lakini madereva wengine wanakabidhiwa, hawana uzoefu wa kuendesha muda mrefu. Unakuta kama ma special haya wanachukuliwa hapa mjini, labda alikuwa ni dereva wa daladala, amezoea tu safari za hapa na pale, yani akitoka hapa taa, akitoka hapa jamu, lakini haendeshi muda mrefu, anakuwa anapumzika pumzika. Sasa mtu anaona kwa sababu ni dereva na daraja C, basi mimi nimpe. Na wakati mwingine ule undugu undugu kwamba mtoto wa fulani ni mkabidhi gari, lakini hajawa na uzoefu ule wa kuendesha muda mrefu na wala zile taratibu ya kwamba nikiendesha baada ya muda fulani nipumzike, nikiendesha baada ya muda fulani nishuke kwenye gari nikague gari langu, au hata kabla sijaamsha gari natakiwa nikague gari kwamba liko vizuri, kuanzia breki, kuanzia steering iko vizuri na matairi yamejaa upepo vizuri, aangalie ili liweze kumfikisha safari salama. Lakini akifika pia katikati ya safari aliangalie lile gari ya kwamba je, matairi yamepungua upepo, je, kuna tatizo kwenye gari yake. Lakini alizunguka lile gari, aliangalia kwa ujumla jinsi linavyofanya kazi, na pia aelewe tabia za gari kwamba sasa hivi gari yangu naiendesha, lakini mgurumo umebadilika, naiendesha lakini nguvu imepungua, naendesha lakini navuta upande mmoja, nifanye nini? Lakini unakuta mtu anakabidhiwa hana hata ule au nini ufundi wa awali wa kujua tabia za gari zake. Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba wanavyofanya haya maamuzi wajue kabisa kwamba kile chombo anachomkabidhi mtu ni cha hela nyingi. Unamkabidhi mtu gari ya milioni 60, gari ya milioni 300, hata hujamjua vizuri uzoefu wake, ina maana kwamba anaweza akakuingiza hasara. Lakini madereva pia wamekuwa hawajifikirii wao wenyewe ya kwamba ninavyofanya hivi, ninavyoambiwa na tajiri nenda rudi, nenda rudi, kwangu mwenyewe ni hasara iwapo ajali itapatikana. Kwa sababu dereva anatakiwa kwamba akisikia uchovu atafute sehemu, labda kuna kijiji au kuna sheli, aweke gari alale kidogo, na waarifu hata wale abiria, jamani, nimechoka, naomba nilale hata lisali moja alafu niendelee na safari. Lakini hawezi akafanya hivyo. Anachokifikiria yeye ni kufika haraka na kurudi haraka. Na wakati mwingine anajua kabisa nasafiri kesho na msiba wa kupeleka Moshi na watu wa kupeleka Moshi na watu wa kupeleka Mbeya, anakesha, anakosa muda wa kulala vizuri, wakati anatakiwa apumzike muda mrefu ili aweze kufanya nini? Kwenda safari bila uchovu. Kwa sababu kwamba uchovu unaondoa maamuzi, uchovu unachelewesha maamuzi. Kwa hiyo ni madereva wenyewe kufanya maamuzi ya kubadilika tabia zao, kwa sababu tumeona katika hizi sababu za ajali, sababu kubwa kuliko ni hizi tabia za kibinadamu, ambapo ni pamoja na uchovu, kuendesha gari bila uzoefu kwa muda mrefu, lakini mwendo kasi, kuovertake bila kuzingatia zile kanuni taratibu za barabara, lakini pia kutokujua kanuni za barabara. Unakuta mtu anaenda mwendo kasi, anakuta gari imeharibika, anaitoa hapo hapo, anataka bila kujua kule anako overtake kuna nini kinakuja. Kwa hiyo ni lazima kwamba wao madereva wakubali kubadilika bila kusimamiwa, wawe na ile nidhamu ya dhati na ya hiari ambayo si ya kusimamiwa.
Hapo hapo Inspector, kuna watu ambao wanasema trafiki wa barabarani wanaweza kuwa wananifahamu kabisa mimi Nurdin ndo dereva wa hili basi, nafanya rafu chungu mzima. Jana nilipita hapa muda huu na leo tena narudi hapa, hata kupumzika sijapumzika, na kwa kuwa tu labda nikipita pale nawaachia mkate pale wanafurahia ndugu zangu, hiyo nayo inatajwa kama sababu nyingine. Hili eneo mnalifanyia kazi vipi? Kwa sababu watu wanateketea, watu wanakuwa walemavu, mali zinaharibika, na hata hizi barabara zenyewe ambazo zinajengwa na kodi kwenye hizi ajali na zenyewe zinaharibika.
Ni sahihi kabisa. Sisi wenyewe tunakuwa na Yani na mabaraza yetu yenyewe ya kupeana elimu ile ya ndani kwa ndani, yani on job training. Kwa hiyo tunaambizana ukweli, kuna hiki kuna hiki, na tunaangalia sababu ajali hizi zinatokea sehemu fulani, ni kwa nini? Ni kwa nini maeneo haya? Kwa sababu kuna ajali nyingine zinatokea si spidi peke yake, gari zinagongana ziko spidi 80, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni wapi sisi wenyewe tunatakiwa tuboreshe, tukaze ili hao madereva wakae sawa. Kwa hiyo bado hata sisi hizi ajali zinatuumiza kama jeshi la polisi, kwa sababu tumepewa dhamana ya kusimamia. Kwa hiyo ndio maana tunazidisha zaidi elimu, lakini pia na operation za mara kwa mara, ili lengo letu ni madereva wabadilike, lakini barabara zetu zibaki salama na watu wetu wabaki salama.
Kahatano, nini ambacho sasa ulitaja vile vitu vya msingi ambavyo vimetufanya tufike hapo kama nchi, lakini pia umegusia hatua ambazo mtakazo kuja nazo kuanzia tarehe 1 Januari kudhibiti haya magari ya special haya ambayo na yenyewe sasa hivi yamekuwa mengi na hatuwezi kuyaepuka kulingana na mahitaji yetu, ni lazima yawepo.
No. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kipi ambacho mnakuja nacho mkiamini kabisa kinaweza ikawa mwarobaini? Mlikuja na vidhibiti mwendo, kuna watu wanavichezea chezea, wakati mwingine mnawafungia mabasi kadhaa yanarudi tena, maisha yanaendelea. Ujio wenu mpya unakuwaje?
Labda nianze na hili la vidhibiti mwendo, la vifaa vya kufuatilia mwendo wa mabasi. Toka tulivyoanza mwaka 2016, niseme tu kwamba tumepata mafanikio makubwa sana. Unapoangalia ile curve, ile grafu ya ajali zinashuka hizi za mabasi ya abiria.
Ya ajali.
Lakini pia hata nyie ambao tunakuwa na mabasi hata usiku na nini, naona mienendo ya madereva kwamba wako wana ustaarabu fulani ambao wanao, kwa sababu wanakuwa na hofu kwamba wakikosea tutawaona, kwa sababu tunawatambua kwa majina kwamba Nurdin ndio leo kwenye basi fulani. Kwa hiyo unapokimbilia kwa msingi huo. Lakini pia hata mwenye gari mwenyewe tunawapa ile access ya kuona magari yao. Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba gari yangu inatoka inaenda sehemu fulani, dereva ni fulani, aendeshaje gari. Kwa hiyo nao wanatusaidia pia nao kufanya udhibiti au wamiliki. Kwa hiyo mfumo umekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hivi ndio tunauboresha zaidi sasa kuweza kuwatambua madereva, ndio tunataka tuingiza mpaka kwenye hiyo special hire, tuweze kuwatambua madereva, lakini pia kwenye mabasi makubwa haya. Ninavyoongea leo tunashafanya marekebisho ya kanuni hizi za mabasi yote makubwa haya, ikiwa mabasi ya shule, nafikiri kuanzia mwezi wa kwanza wa pili kanuni zishakuwa tayari, yatafungwa kamera ndani yake.
Okay.
Kamera ya kuangalia nje kwanza tunakwenda, unaweza kujua dereva alikuwa anakwendaje. Ya nyuma ndani zitakuwa mbili ambazo zinaangalia kwenye kabini ya abiria, lakini ya tano itakuwa ni namwangalia dereva kwanza kumtambua, lakini pia atakujua hata mwenendo wake kama anaongea na simu au kachoka labda, unaona. Kwa hiyo inasaidia hata unapokuwa unachunguza kujua kwamba nini kilitokea kabla ajali kutokea kwa dereva, lakini pia kwa gari lenyewe lilivyokuwa linaendeshwa barabarani mpaka linapinduka, unaweza kaona nini kilitokea. Kwa hiyo utafanya hivyo kwenye mabasi makubwa, lakini kwa mabasi ya shule, ili kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Kwamba anapoingia basi hata mzazi anataka awe na access kwamba gari yangu, gari ya shule ya mtoto wangu ni hii, anaweza akawa anajua, naona watoto walivyokaa ndani ya basi mpaka anafika shule na kadhalika na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tunaanza zikatoka, au mwezi wa pili tunaanza kutumia. La pili tuna sasa hivi tuna simu ambayo mwezi ujao inaenda kwa wadau kwa ajili ya mahoni ya kudhibiti uchovu wa madereva.
Okay.
Kwa madereva wote wa magari yote ya kibiashara, magari ya mizigo na abiria, watapangiwa masaa ya kuendesha mabasi au gari na kupumzika, kwamba kila baada ya muda kadhaa, iwe ni saa 3 au saa 4, simama kwa dakika 15. Kama sema hapa inspector, utatoka nje ya gari, utazunguka, alafu kwenda kwenye gari yako. Lakini itakwenda hivyo mpaka inafikia mahali kwamba ukishaendesha kwa saa kadhaa, lazima utoke kwenye gari ukalale kwa saa kadhaa, alafu ndo safari ianze. Itawezekana vipi hiyo? Kwa sababu tushawasajili kwenye mifumo yetu. Kila unapoingia kwenye basi una punch, una kifaa chako ambacho cha kutambua wewe, ni kama leseni vile, unaonyesha kwamba niliingia sasa hivi ni Nurdin, tutaona. Unapopumzika kwamba muda fulani alikuwa amepumzika kwa safari. Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea. Kwa hiyo nadhani kabla ya mwezi March au mwezi Aprili mwakani hizo zikawa tayari. Na tutaanza na mabasi, itaenda kwenye baadaye, tuende kwenye magari ya mizigo baadaye.
Kwa hiyo tunaamini kwa hizo afua ambazo tunakuja nazo zitapunguza kwa sehemu kubwa tu ya ajali, hasa makosa ya kibinadamu. Tubaki na mengine ya magari yenyewe, magari ya miundombinu ambayo kwanza inahitaji bajeti. Tunapoongea kuhusu vifaa vya kuuza magari, hiyo ni uwekezaji mkubwa tu, sio kidogo. Tunaposema kuboresha miundombinu, pia nayo ni uwekezaji mkubwa tu. Lakini haya ambayo tunaweza kuyafanya pasipokuwa na bajeti kubwa, tunafanya kwa kasi, kwa sababu inapotokea tukio, sisi LATRA huwa tunapeleka timu yetu ya uchunguzi.
Yeah.
Wenzetu polisi wanafanya uchunguzi kujua nani kakosea na vingine, lakini sisi tunaangalia chanzo hasa ilikuwa nini. Unaona? Kwa hiyo ushajua chanzo, tunatafutia nini suluhu yake ni kitu gani.
Okay.
Yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunakuwa tunatafutia hizo suluhu, kutunga kanuni mpya, kuziboresha, kuzirekebisha kanuni hizo, kufunga vifaa ambavyo havihitaji gharama kubwa, ili magari yaweze kuwa salama, abiria na wasafiri waweze kuwa salama. Kwa hiyo hatujalala kama serikali. Tunatafuta vyanzo na kuvifanyia kazi.
Kazi. Inspekta Mosi, neno lako ni nini sasa? Tunaelekea mwishoni mwa mwaka.
Ndio.
Saa zimebakia kwa madereva, watumiaji wa barabara na nini, na kila mtu ambaye naamini kila mtu anahusika kwenye swala zima la ajali hapa nchini.
Ni sahihi kabisa. Kwanza polisi wenyewe pia hatuwezi, lazima na wadau wengine watuunge mkono katika hizi jitihada za kutokomeza ajali. Kwa hiyo mtu yote anavyoona kwamba kuna gari fulani inafanya fall, basi mara nyingi tunatangaza zile namba zetu ambazo unaweza kutupigia muda wote za control room, mtu tukapata taarifa na tukaweza kudhibiti kile kitendo ambacho kinafanyika barabarani kwa wakati ule, uwe ndani ya gari au uwe umeona, kwa sababu sisi polisi hatuko kila mahali. Kwa hiyo naomba niwatajie namba ili iweze kuwasaidia katika kupaza sauti kuzimaliza hizi ajali. Ni 0658 4444 99. Nairudia 0658 4444 99. Hii ni ya traffic control. Muda wowote mtu atakavyopiga atapata ushirikiano, lakini aseme yuko maeneo gani na hiyo gari inaelekea wapi, ili iwe rahisi kwa zile pointi za jirani kuweza kushughulikia hilo jambo kwa haraka au kumshughulikia huyo dereva kudhibitiwa ili asisababishe ajali. Kwa sababu mara nyingi ajali zikitokea, abiria wanasema tulijua alikuwa anaendesha hivi, lakini inakuwa wameshachelewa.
Chelewa.
Sasa tunataka watupe taarifa kabla madhara makubwa hayajatokea.
Haijatokea.
Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake, play part yake kwa kupaza sauti ili tuweze kumaliza ili janga la ajali.
Okay. Ni Inspekta Mosi, kabla hatujaondoka na sijaja kuagana nao, mwaka huu pia ulikuwa na ulitikiswa pia na simanzi kubwa. Nchi iliingia kwenye simanzi mara baada ya rais wa awamu ya pili kufariki, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, lakini pia baadaye vifo vingine vya viongozi kadhaa tulivisikia vikaiacha nchi kwenye simanzi. Lakini kifo kingine ambacho pia kiligusa watu wengi ni cha aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na aliyekuwa pia mkurugenzi mteule wa WHO barani Afrika, Dr. Faustin Ndugulile. Tuangalie taarifa hii ambayo imepitia kidogo baadhi ya hivi vifo na namna ambavyo Tanzania viliwaumiza.
Watanzania walipata taarifa za kifo cha rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kuwa rais huyo wa awamu ya pili amefariki katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Nchi, kwa majonzi makubwa nasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu.
Rais Samia akatangaza siku 7 za maombolezo ikiwa ni heshima ya kumwenzi Mzee Mwinyi. Safari ya Mzee Mwinyi hapa duniani ikafikia kikomo baada ya rais huyo wa zamani kuzikwa Machi 2 huko visiwani Zanzibar. Aliwahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu Zanzibar, waziri wa nchi ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1970 na kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alikuwa waziri wa afya na baadaye waziri wa mambo ya ndani.
Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985. Tukio jingine lililoacha simanzi miongoni mwa Watanzania ni la kifo cha Dr. Faustin Ndugulile kilichotangazwa Novemba 27 mjini Dodoma na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akieleza kuwa Dr. Ndugulile amefariki nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Mwezi Agosti mwaka huu, Dr. Ndugulile alichaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa WHO kanda ya Afrika na jina lake lilitarajiwa kuwasilishwa mbele ya bodi ya wakurugenzi ya WHO katika kikao cha 156 mjini Geneva nchini Uswisi kwa ajili ya kuthibitishwa mwezi Februari mwaka 2025 ambapo angeanza kazi rasmi. Ndoto za Dr. Ndugulile zilikuwa ni jinsi gani ataweza kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa, lakini pia kuboresha mifumo ya afya katika bara la Afrika na kuhakikisha wananchi wa Afrika wanakuwa na afya bora. Wakati wa uhai wake, Dr. Ndugulile ambaye ni mwanabiolojia aliwahi kuwa waziri wa habari na mawasiliano, naibu waziri wa afya, lakini pia mbunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Desemba 3 mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawaongoza Watanzania katika maziko ya mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, Dr. Faustin Ndugulile, yaliyofanyika katika eneo la Mwongozo, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Victor Robert Wile, Azam News.
Naam, taarifa kwake Victor Robert Wile, hiyo ndio natupeleka ukingoni mwa uchanganuzi kwa siku ya leo. Tuliamua kuyagusia matukio haya kwa umoja wake kulingana na wakati wetu ambao tunao. Ni washukuru sana
Tunashukuru sana.
Asante.
Johannes Kahatano, mkurugenzi kutoka LATRA, lakini pia tumekuwa na Inspector Dina Mosi anatoka dawati la elimu usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi leo, na pia niwatakie heri ya mwaka mpya, kwa sababu naweza tusionane tena hadi mwaka ukapinduka tukaonana tena katika 2025.
Asante, tunashukuru. Yote heri.
Nasi tutakie heri pia, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla, wadau wetu nao tunatakia heri pia ya mwaka mpya, na tunashukuru kwa ushirikiano ambao wametupatia kwamba wametuelewa kwa baadhi ya maeneo, lakini pia tunaomba sasa ushirikiano wao sasa mwaka tunaosubiria sasa.
Okay. Mwaka 2025. Naam, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Nikutakie tu maandalizi mazuri ya kuelekea mwaka 2025, na kama tulivyozungumza hapa masuala mazima ya ajali, wewe nawe Mtanzania ni moja ya sababu ya kuweza kudhibiti ajali hizo. Pale ambako kunakuwa kuna shida aina yoyote, kuna namba hiyo ambazo umeambiwa za kutoa taarifa, lakini hata wewe ukiwa unaendesha chombo chako hakikisha kwamba unakuwa makini ili kuweza kudhibiti ajali ambazo wakati mwingine nyingine zinaepukika, japokuwa tumezoea kusema ajali hazina kinga. Nikutakie kila la heri na usiku mwema. Kwaheri.